Mabao yaliyofungwa na Chadrack Isaka Boka katika dakika ya 68, Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 72, halafu Peter Shalulile katika dakika ya 89 yaliwezesha Yanga kuanza kwa kishindo Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2026-27 kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi. Bao moja la wenyeji Namungo lilifungwa dakika ya 76 na mtokea benchi Habit Lukindo katika mechi ambayo tangu inaanza katika kipindi cha kwanza wenyeji Namungo walionekana kuwekeza zaidi katika kuzuia, huku Yanga wakishambulia zaidi, wakimiliki mpira zaidi. Kufikia mapumziko, Yanga tayari walikuwa wanajikuta na wakati mgumu kwa sababu matokeo yalikuwa bila bila, ingawa ni Yanga ndio waliomiliki zaidi mpira, wakimiliki mpira kwa asilimia 69 dhidi ya 31 za Namungo, lakini ni Yanga waliokuwa tayari wameshapiga mashuti sita, matano ya kulenga shabaha, huku Namungo akiwa hajapiga shuti lolote la kutoka nje wala kulenga shabaha katika mechi ambayo Yanga mfumo wake kiuchezaji walau kwenye makaratasi ilionekana baada ya golikipa walikuwa na walinzi wanne, wakawa na viungo wawili wa ukabaji, halafu wakawa na mawinga wawili. Kwa lugha nyingine walikuwa na viungo wanne, halafu juu wakawa na washambuliaji wawili, kwa maana nyingine 4-4-2 baada ya golikipa, wawili wakiwa ni Sheikh Ibrahim Atoge pamoja na Peter Shalulile Shashaman. Ingawa katika kipindi cha pili mabadiliko yaliyofanywa na mwalimu Manqoba Mngqithi ilikuwa ni pamoja na kutolewa kwa Sheikh Ibrahim Atoge, waliokuja kuingia walikuwa ni pamoja na Hussein Zakuani, walikuja kuingia pia Mudathir Yahya Bas eneo la kati ambako alianza Abdul Nasir Mohamed kama miongoni mwa walioanza kikosini kwenye eneo la kiungo akiwa na Duke Oga Abuya. Chadrack Isaka Boka alikuwepo leo hii kama beki wa kushoto, kulia alikuwepo Kouassi Attohoula Yao, mabeki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka, lakini alikuwepo pia Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Albert Kangwanda katika eneo la viungo wa ushambuliaji. Lakini kwa wenyeji Namungo wao walianza bila mshambuliaji wa kiasili, wakianza na Pius Buswita kama mshambuliaji bandia akiwa na kina Jacob Masawe, lakini katika mpangilio wao ilikuwa ni baada ya golikipa walikuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, ingawa kwenye kucheza muda mwingi walikuwa wakizuia na idadi kubwa mbele wakiacha mchezaji mmoja tu, wakati mwingine Pius Buswita katika kufanya mashambulizi yao ya kujibu. Lakini ni Yanga ndio ambao walionekana kumiliki mchezo katika muda mwingi kuanzia kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili. Katika kipindi cha pili, kwa mabadiliko yaliyofanywa yakiwezesha Yanga kuja kupata mabao hayo matatu katika kipindi cha pili, huku Namungo akifunga ile bao moja alilofunga Lukindo. Kilichowabeba Yanga leo hii mpaka kupata ushindi muhimu wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo ilikuwa ni pamoja na ubora wa mchezaji moja mmoja, lakini aina ya uchezaji wao ambao iliwafanya muda mwingi wawe karibu na lango la Namungo, ingawa kwenye kipindi cha kwanza ufanisi katika kuweka mipira wavuni ulichangia kufanya matokeo yawe bila bila, na ndio maana walipiga mashuti matano yaliyolenga shabaha, lakini hakuna lililozaa, hakuna lililoingia wavuni. Kwenye mabadiliko ya kipindi cha pili, Mudathir Yahya Abbas kuingia kwake kulichangia pia kuimarisha Yanga kwa sababu ndiye aliyetoa assist kwa bao mojawapo lile lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli kwa shuti la mbali. Lakini Chadrack Isaka Boka alifunga kutokana na shinikizo lililofanywa na Shashaman Peter Shalulile akirukia mpira ambao ulimchanganya golikipa Suleiman wa Namungo na hatimaye Chadrack Isaka Boka akafunga kwa kichwa. Lakini bao la tatu lililofungwa na Shashaman Peter Shalulile lilionyesha ubora wake juu ya kunusa nafasi na kutumia fursa zinazopatikana. Ikumbukwe leo hii alipoteza nafasi kadhaa za kufunga na pengine ingezua mjadala, lakini namna ambavyo alimuibia nafasi Frank Magingi aliyekuwa amezubana mpira na kutoa fursa ambayo ni kama zawadi kwa Shashaman. Shashaman alichofanya kuseti mpira kwenye mguu wake dhaifu ambao ni wa kushoto, akaweka mpira wavuni na kuifanya Yanga ibuke na ushindi wa mabao 3-1 katika mechi ambayo namna walivyocheza hakika walistahili. Kwa kikosi walichonacho Yanga, namna walivyocheza leo hii, kuna nyakati ambazo Namungo uliona kana kwamba wanakaba vizuri wakizuia zaidi kutokea chini, lakini subira ya Yanga katika kucheza kwake ikiendelea kumiliki zaidi mpira, ikifanya mashambulizi mengi zaidi, ikapoteza nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku ikapata ushindi mnono wa mabao 3-1 ambao unawafanya waanze vyema msimu tena dhidi ya Namungo katika mechi ambazo zinapochezwa nyumbani kwa Namungo, Yanga huwa hakuna mechi nyepesi hata kidogo. Maana hata msimu uliopita nakumbuka vizuri, Yanga walishinda kwa bao moja lilofungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini ilikuwa ni mechi nzito haswa. Na leo hii kipindi cha kwanza ilikuwa hivyo, ingawa Yanga walipoteza nafasi za wazi, lakini kipindi cha pili ubora wa wachezaji moja mmoja uliowezesha kupata Matokeo muhimu na hivyo kuanza vyema msimu wa 2026 2027 ambapo Yanga wanafukuzia taji la sita mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, itakuwa vipi kwa kikosi hiki cha Yanga ambayo bado inaendelea kupambana kujipata ili kucheza kwa namna anayotaka kocha Manqoba Mngqithi katika msimu mpya, lakini mechi hii ya kwanza inakuwa ni mwendelezo wa matokeo mazuri baada ya ushindi dhidi ya Simba katika mechi ya Ngao ya Jamii, lakini kupoteza 2-1 katika mechi ya siku ya Yanga ambayo walifungwa na Aigles du Congo. Namna wanavyocheza, kumiliki zaidi mpira, kucheza zaidi katika eneo la pili la uwanja, kutengeneza nafasi mfululizo kutokea kushoto kulia, huku mchezaji bora wa mchezo leo hii akiwa Maxi Mpia Nzengeli, lakini Chadrack Isaka Boka akihusika tena moja kwa moja katika mabao akifunga leo hii kwa kichwa, ikiwa ni muda mfupi baada ya kutoa assist katika ushindi wa bao 1-0 kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba, mechi ya Ngao ya Jamii. Ni mwendelezo wa kiwango bora zaidi akiwa chini ya kocha Manqoba Mngqithi. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo Yanga wakiwa leo hii wametoka kumtambulisha pia Stephane Aziz Ki, wakiwa na wachezaji tishio zaidi kutokea katikati mwa mstari wa uwanja kwenda eneo la pili, lakini pia wachezaji wao eneo la ulinzi wakiwa na kiwango bora pia, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka, lakini wanao wachezaji wengine wa kuwatumia mpaka sasa, hasa katika mchezo wa leo akiwemo Fredi Jova Ngoma. Ni ishara kwamba Yanga hakika wakiendeleza kiwango hiki, pengine wanao nafasi ya kuchallenge kupigania taji la sita mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Ambayo ni kama zawadi kwa Shashaman. Shashaman alichofanya kuseti mpira kwenye mguu wake dhaifu ambao ni wa kushoto, akaweka mpira wavuni na kuifanya Yanga ibuke na ushindi wa mabao 3-1 katika mechi ambayo namna walivyocheza hakika walistahili. Kwa kikosi walichonacho Yanga, namna walivyocheza leo hii, kuna nyakati ambazo Namungo uliona kana kwamba wanakaba vizuri wakizuia zaidi kutokea chini, lakini subira ya Yanga katika kucheza kwake ikiendelea kumiliki zaidi mpira, ikifanya mashambulizi mengi zaidi, ikapoteza nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku ikapata ushindi mnono wa mabao 3-1 ambao unawafanya waanze vyema msimu tena dhidi ya Namungo katika mechi ambazo zinapochezwa nyumbani kwa Namungo, Yanga huwa hakuna mechi nyepesi hata kidogo. Maana hata msimu uliopita nakumbuka vizuri, Yanga walishinda kwa bao moja lilofungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini ilikuwa ni mechi nzito haswa. Na leo hii kipindi cha kwanza ilikuwa hivyo, ingawa Yanga walipoteza nafasi za wazi, lakini kipindi cha pili ubora wa wachezaji moja mmoja uliowezesha kupata matokeo muhimu, matokeo muhimu.